Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala kwa kushirikiana na uongozi wa TRA katika mikoa hii miwili, mkoa wa Ilala pamoja na mkoa wa Kariakoo, pamoja na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo na ndugu zetu wa wafanyabiashara ndogo ndogo machinga, tunayo wiki ya EFD ambayo tunatazamia itaanza kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 30 mwezi Septemba. Ina lengo la kuelimisha umma juu ya matumizi sahihi ya EFD kwa kutoa na kudai risiti. Sambamba na hilo ni kujenga mahusiano kati ya serikali, TRA, wafanyabiashara na wafanyabiashara ndogo ndogo, sambamba na wananchi ambao pia ndio walipa kodi wenyewe. Hivyo tumeona tuwe na wiki nzima ya mahusiano ya hizi taasisi zote ambazo zinafanya mashughuli mbalimbali katika wilaya yetu ya Ilala. Na kauli mbiu ambayo ni kwamba EFD, risiti yako, ulinzi wako.
Hii ni kampeni zinazoendelea sambamba na kampeni nyingine zilizopo katika mamlaka ya mapato. Sasa niwaombeni tu waandishi wa habari mtusaidie kufikisha taarifa yetu hii kwa wananchi ili matumizi ya EFD yaendelee kuwa sahihi, thabiti, na kama alivyosema mkuu wa wilaya tuweze sasa kupata ile uhalali au haki ya kudai maendeleo kutoka katika serikali yetu chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sana kuuza mashine ya EFD bila kuwa anatambuliwa na TRA. Sisi ndio tunawa verify suppliers wote. Lakini katika kuwa verify tunaingia makubaliano ya kisheria kabisa. Nini wajibu wa supplier, nini wajibu wa TRA na nini wajibu wa mtumiaji wa mashine. Sasa hivi tunayo requirement katika makubaliano yetu kwamba mashine ikiharibika na ikashindwa kutengenezwa ndani ya masaa 48, supplier anao wajibu wa kumpa yule mtu aliyemuuzia mashine ya ziada afanyie kazi, wakati huo ile nyingine ikiwa inafanya nini, inatengenezwa.